Zee,
Matangazo yameanza kuingia sasa. Nimewazoea.
ni lazima upate matangazo, maana mwenyewe ulitafuta hii jamii na hii familia.
Lakini mumezidi. Mumezidi sasa, naona mumezidi.
Ngoja tu usikie kabla tuzidi. Hakuna chakula ya mchana, hakuna sabuni ya kufua. Nataka kwenda hospitali waniangalie.
Simamisha hapo mama. Simamisha hapo. Unajua mimi nimeambiwa pesa umetolewa chama jana. Pesa ulipeleka wapi? Pesa ulipeleka wapi? Chama ni jana. Nikaambiwa ulipewa 10,000. Ulipeleka wapi?
Ngoja kidogo, hii mshene ya chama umetoa wapi? Na wewe ni mwanaume,
Utajua mimi ni BBC. Utajua mimi ni BBC. Nipeleke kule utaona. Hakuna pesa na waachia na nikirudi nipate chakula.
na tutakula nini?
Nimekwambia nikirudi nipate chakula.
Mama anasikia njaa. Tulia mwanangu, tutatafuta tu namna. Kaa tu mahali ama uchezecheze hapo, utajua cha kufanya tu. Lakini raundi hii sijui ni damu ipande ama ni sukari ama ni majani. Jameni, mimi nasema nimeolewa kweli? Sijali, usijali, tutatafuta tu namna. Sijali, kila kitu itakuwa sawa mwanangu. Siku moja tu hii maisha itabadilika. Don't worry.
Habari ya siku nyingi, unaendelea namna gani? Ehe. Na sasa unaenda wapi?
Niko natembea naenda shughuli, na wewe hivi naona unang'arang'ara, wapi unaenda?
Mhm. Naenda kwa mama Mwende, shida mingi sana, nataka niende nimuone.
Kwani kuna nini? Umetembelea? Oh, kuna mambo mabaya yametokea ama ni nini?
Ah, mashida tu imemwandama, nimekuwa nikimuadvise lakini asikii.
Mashida tu. Wewe enda umwambie, lakini siku hizi nimemuona, sijui ni ufala ama ni nini. Anakaa venye anataka. Mara mimba ama ya tena.
Na sasa hivi ni mjamzito ingine.
Tulisomesha yule mwingine. Wewe umwambie ujinga yake aweke kwa pilo na amke kwenda.
Sasa wawacha tuwachanie hapa, wacha niharakishe niende nimuone.
Enda salama.
Asante.
Mwende angalia nani ako kwa mlango. Mwengo.
Habari Mwende. Habari mama Mwende.
Nzuri sana, karibu.
Habari ya masiku.
Nzuri sana.
Naona hapo unajikaza.
Najikaza tu, nifanye nini tena?
Wa, hii maisha imekupeleka vibaya, hata huwezi niambia nikae.
Kaa, kaa, kaa.
Asante.
Karibu sana.
Sasa umefikia wapi sasa? Unajua tumeongea mengi, vile uko na tabu nyingi, nimekuambia mengi lakini sijaona kuchukua hatua.
Sasa nitachukua hatua gani? Hii mizigo nitapelekea nani?
Nilikwambia
Hawa watoto nitapelekea nani? Inabidi tu nijikaze tu, sijui nikufie kwa hii ndoa ama ikuwe namna gani?
Hapana, usikubali kukufia kwa hii ndoa. Leo niko na solution. Unajua mimi nilikuwa na shida mingi sana.
Solution. Mtu kama wewe ulikuwa na shida.
Tena mingi sana.
Halafu
Lakini rafiki yangu akanipeleka kwa mganga fulani. Aliponipeleka kule, shida zangu ziliisha kabisa. Wote ukaa katika hii shida. Hii ni mimba ya ngapi? Ya sita. Ule mwingine ako hapa, hata huyu asomi. Chukua hatua mama.
lakini kwa
Tukienda huko.
mganga nitaenda na nini?
Nitakupeleka.
Utanipeleka?
Na mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Yaani mimi baada ya kwenda kwa mganga nitafanana kama wewe?
Kabisa.
Na tunangojea nini?
Twende.
Twende. Mwende tunakuja.
Sasa unaona tukienda huko vile utaambiwa ufanye, na usiulize maswali.
Mimi naogopa.
Unasikia?
Unaniogopesha.
Usiogope. Twende.
Hapo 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 hapo. Na mkuje na nyuma. Mkuje na nyuma.
Ukuje mkuje mkuje.
Yangu ako na shida mingi sana, na kwa sababu nilisaidia, nimemleta umsaidie siku ya leo. Anaweza jielezea.
Mimi daktari, kusema kweli, niko na shida mingi sana. Nimeolewa miaka 10 sasa, lakini kila siku kwangu ni vita. Mzee anakuja amelewa, hajaleta chochote, majukumu ya nyumba hafanyi, nikiuliza napigwa kama sijui nini. Sasa rafiki yangu ameniambia utanisaidia.
Ninatazama, ninaona kuna mama mrefu mweusi amezunguka nyumba yako usiku mchana.
Mama mweusi mrefu,
Mweusi mrefu, ninamuona akikuja, anasumbua mji wako asubuhi, usiku ukilala, siwezi jua ni mama mkwe.
mama mkwe.
Kile najua anazunguka usiku kila siku, mama mweusi mrefu. Lakini kuna dawa naenda kukupa sasa hivi, uendapo kuitumia kwa werevu itakusaidia. Bora ufollow instruction, ufollow instruction. Ukimesi kidogo iko na madhina yake instruction. Na huyo mama atanyamazishwa na hiyo dawa, huyo naye mzee wako atatulia. Hapa kwangu ndio mwisho ya maneno yote. Dawa ndio hii nimeishika, na ukienda usaidike, utakapokuja tena kwa ajili ya kushukuru, ukuje na lita 1 ya mkojo wa kuku, alafu uhakikishe huo mkojo ni wa kuku nyeusi, na unajua mambo itakuwa salama. Kabla nikupe hii dawa, haya basi, mimi na haki yangu ndio nataka. Mimi na haki yangu sasa ndio hiyo nataka. Asante. Sasa hii ndio mambo yote, na isunguze maji. Na uendapo kumwaga hapo kwa mlango before mzee aingie, mtu yeyote asikuone. Na ukifuata hayo yote, mambo itakuwa shwari. Haya, amuka tena.
Ambiwa vile utafanya. Sasa tafadhali fuata masharti, usikose kufuata masharti, mambo itakuwa vizuri, si ni sawa?
Nitajaribu.
Na umeambiwa usionekane na mtu yoyote, kwa hivyo ufanye kwa umakini, sawa?
Sawa.
Asante.
Mimi leo leo atajua ajui. Menizoea. Leo nguvu zote zinaisha. Ananyamaza. Angalau leo nisipigwe jameni.
Huku ni kwangu na ninaendanga nyumbani wakati nataka, na hakuna mtu ataniambia nimekunywa pesa zangu na nimefanya kazi, na hakuna mtu atanipeleka mahali. Hizo pesa za mwezi utakula mpaka 2030, ndio mtakula mimi ndio nani? Huko nje wananiita ango, wametoka. Na sasa mimi mama, unanijua? Unanijua wewe?
Sasa imekuwaje unauliza mke wako kama anakujua?
Sasa hebu kwanza unieleze chakula. Sasa nimekosa sana.
Chakula? Sisi wenyewe hatujala.
Hamjakula sasa, nilikwambia wewe ni wewe utajipanga. Pesa zangu nakula na watu huko nje, na sio lazima niwasaidie. Ni wapi imeandikwa wazee ni lazima wasaidie wamama? Ni wapi imeandikwa?
Kusema kweli hauna huruma na hali yangu hii.
Hata kanisani amwambiwi wamama ndio wanatunza ngoma. Mpaka unilishe mimi, utanilisha mpaka hata dunia ikone. Hata nikwambie mama,
Hebu niondokee.
nasikia sana. Na hata pesa niko nazo, si ati sina.
Na si ulete basi tununue chakula.
Nataka chakula, niwekee chakula.
Hakuna chakula mzee, hautaacha pesa. Nilikwambia uache pesa ukakataa.
Tafadhali niwekee chakula.
Hakuna chakula kwa hii nyumba.
Wacha nikwambie.
Hatujakula baba ameshinda
Usiendelee kunilisha, usiendelee kunilisha.
Hebu ngoja, hebu.
Hii nyumba imekuwa ni shida nyingi sana.
Ai, Mungu wangu.
Shida. Hii nyumba imekuwa ni shida.
Mwenda unaumia?
Hii nyumba imekuwa ni shida. Wacha niende niangalie kuna nini inaendelea katika nyumba ya Mama Mwende.
Mungu.
Huwezi kuja kunipanga penye nitakaa hapa kwangu.
Mama Mwende.
Hapa ni kwangu.
Mama Mwende, unaendelea nini kwako?
Jirani.
Nasikia kelele kelele mingi nikiwa kule.
Unayaona tu
Nikasema Mama Mwende leo lazima ni Mwende.
yale yanaendelea, ni yale unayaona.
Mama Mwende, oh mama, Mungu akusaidie.
Amen.
Nataka leo tu twende tuite mhubiri wetu. Mhubiri wangu ni mzuri sana, akuombee hizi shida zote umepitia Mama Mwende.
Jana nimeambiwa niende kwa mganga, badala ya mganga anisaidie, shida zimekuwa nyingi zaidi.
Hapana, haki.
Wao wananipeleka kwa wahubiri wakaniitishe pesa, mimi mwenyewe hata sina.
Sasa angalia Mama Mwende, sasa hii nataka ufanye uamuzi wa mwisho kwa Mungu peke yake. Nataka tuende, nataka niende niita pasta wangu, alafu tukuje naye kwa nyumba yako, tukuje kukuombea na utaona mabadiliko kabisa.
Kweli mimi nimefika mwisho,
Mama Mwende, amini, enda kwa nyumba mama, Mungu wa mbinguni atakusaidia.
hiyo nyumba tu nimetoka.
Oh, Mama Mwende, na Mungu atakusaidia.
Mungu wangu, asante, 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 asante.
Umeteseka mama, lakini kuna Mungu. Enda kwa nyumba niite mhubiri.
Sasa mmekosa pa kwenda ndio mmekuja hapa kwangu. Nikwambianga mimi ndio mwisho. Utakaa penye nataka, si penye unataka. Hata chakula utaleta. Nataka chakula.
Pasta wangu mingi sana amelia, mama huyo ameteseka.
Shida kama gani? Shida gani anapitia?
Oh, huyo mama ameteswa sana na mimba kubwa, nimeona kwake ni pale.
Kwake ni wapi? Ehe.
Naona tukimwombea Mungu atamsaidia.
Asante. Twende tumwombee apate amani.
Twende, twende, twende mama, twende pasta. Odi, odi. Mama.
Nadhani na hili mlango wazi. Hapa hakuna karibu. Mmekuja kufanya nini hapa?
Odi, Mama Mwende.
Hapa mmekuja kufanya nini hapa?
Mzee tafadhali, tafadhali mzee, tafadhali mzee.
Nakuuliza hapa mmekuja kufanya nini hapa? Kwani si niwe mchungaji wa pale juu? Ndio nimekuwa kuuliza sadaka.
Tulia mzee.
Zangu hakuna kula.
Tulia.
Hakuna kula. Mmetuzoea vibaya. Zangu hakuna kula.
Mimi hata sijakuja hapa leo, nimekuja kukuombea.
Hakuna kula. Unaniombea nikiwa na nini?
Nimeambiwa familia yako mnapitia katika shida.
Hapa kwangu hakuna shida.
Kuna shida. Hata nikikuangalia tu naona uko na shida, na hata kwa nyumba yako vile imepangwa, vile inakaa, kuna shida nyingi.
Shida iko huko kwenu. Tuko sawa, tuko sawa sisi.
Nataka kukuombea. Kwanza wewe nataka kukuombea ubadilike. Mimi sina shida. Majina yangu naitwa Pastor Amani. Na nimekuja kukuombea Mama Mwende. Nimeelezwa zile shida unapitia, vile mume wako anakupiga kila siku, chakula hakuna, mavazi hakuna, na nimekuja kukuombea ili upate amani, angalau katika hali yako ukuwe na amani tele. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naleta Mama Mwende na familia yake mikononi mwako. Angalia yale masumbuko ambayo ameyapitia, na sasa tunaomba amani ikapatikane kwa mama yake.
Amen.
Badilisha mzee wake ili akampende pamoja na watoto wake na akawatunze kama watu wake, wakapate amani tele kila wakati.
Amen.
Katika jina la Yesu tuomba tukiamini.
Amen.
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 Mama Mwende, amani ya Bwana na
Na ibada kubwa sana pale kanisani, na nitawakaribisha ili mkuje tushiriki pamoja nanyi. Na ninajua kitambo kufikia Jumapili Mungu atakuwa ametenda, amani tena itakuwa imepatikana katika boma yako.
Asante. Amen.
Amen.
Asante.
Mama Mwende, kwani huyu pasta ameanza kutisha sadaka?
Asante.
Na huyu ni kama si kama wale wengine.
Naona hivyo. Hata mi naona hivyo.
Unajua ni kama tutaanza kuenda kanisa yao.
Kweli.
Mpaka majirani wameona tuko na shida kwa hii ngoma.
Imagine Baba Mwende.
Ni sawa.
Angalau unaanza kuona. Asante.
Hapa ni afadhali kwenda kanisa, maana pesa zangu sijui nafanyia nini. Zinaenda tu, zinaenda tu, zinaenda tu.
Zinaendea mitoto tu.
Unajua wamenikula mimi. Kama ni pesa wamekula.
Sana.
Na hata sioni faida kwao. Tutaenda kanisa.
Basi kuja tuende. Mwende umevaa nguo.
Najua kwamba kuna watu wengi watakuja, so lazima tujiandae, tupange kanisa, kanisa mzeke vizuri, watu wakiingia wasikie uwepo wa Bwana.
Tujiandae vizuri ndio tuanze ibada. Anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, Yesu anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Yesu anaweza, anaweza. Haleluya! Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni siku njema, ni siku ya furaha. Tumekuja kumwambia Mungu asante ni kwa ajili ya kututunza na kutulinda wiki nzima. Hakika imegharimu mkono wake. Na tuna kila sababu ya kumwambia asante kwa sababu ametupa amani siku baada ya nyingine.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante, tunaendelea na ratiba yetu na ningependa tuwe na kipindi cha kutoa ushuhuda. Naalika wote ambao wana ushuhuda ili wapate kushuhudia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu hakika tangu pasta ukuje kwa nyumba yangu, mimi mama ambaye nimeteseka miaka mingi, yaani chakula ni kubahatisha, lakini vita sibahatishi. Kila siku napigwa right, left and center, lakini tangu ukuja kwa nyumba yangu na washirika na mkatuombea, hakika amani imepatikana kwa nyumba yangu.
Amen.
Nilikuwa nimedanganywa nikaenda kwa waganga nikidhani nitasaidika, ndio mambo ikaharibika zaidi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenipa amani.
Pole.
Nataka mzee wangu awasalimie kwa sababu nimetembea pamoja naye siku ya leo. Asante sana. Karibu mpendwa.
Haleluya. Haleluya. Nami nashukuru Mungu siku ya leo nimeunganika pamoja nanyi. Dunia imenitesa, nimehangaika na nimeona ni afadhali nimrudie Mungu. Afadhali pesa zangu ziishie kwa kazi ya Mungu, nitakuwa ninashiriki pamoja naye.
Amen.
Sasa asante kwa kutuombea.
Amen.
Asante.
Sio ni ushuhuda mwema. Si tumesikia ushuhuda mwema. Mama Mwende tulipomtembelea hakika amepata amani. Hebu na tumshangilie Mungu. Na sasa tunapoenda kumaliza ibada yetu, ningependa tusome mstari mmoja kitabu cha Yohana, John chapter 14 verse 27. Peace I leave with you, my peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not let your heart be troubled and do not be afraid. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amani ya Bwana na iwe nanyi.
Amen.
Tuonane siku ya Jumapili.
Amen.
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 Yesu, amani yae, amani.
Mavinda